Wewe binafsi unajua huyu Brian Odhiambo?
Simjui.
Yule suspect ambaye muli arrest pale sewage area ni Brian Odhiambo?
Si yeye.
Unajuaje si Brian Odhiambo?
Najua kwa sababu Brian Odhiambo nimekuwa nikiona picha zake kwa mtandao na pia kwa mabango kama hii yenye imeonyeshwa hapa saa hii. Ni mtu tofauti sana na yule ambaye tulimshika.
Ni mtu tofauti na yule ambaye mlishika.
Yes, Your Honor.
Na huyu mtu ambaye mlishika ulimuona mwisho wapi?
Mtu ambaye nilimshika nilimwona mwisho sewage area akihandover kwa Sudi.
Kabla ushtakiwe na hili kosa, umehusishwa kwa uchunguzi wote na DCI ama polisi?
Nimehusishwa.
Unaweza elezea koti ulihusishwa lini?
Naweza. Tarehe 22 mwezi wa Januari 2025 nilienda DCI kuandikisha statement.
Tarehe 22
mwezi wa Januari 2025.
Ulienda wapi?
DCI kuandikisha statement.
Hiyo tarehe ulikuwa kazi siku hiyo?
Nilikuwa kazi.
Kwa hivyo ulienda kuandikisha statement saa ngapi?
Around 22:00 hours.
Around 22:00 hours. Hiyo ni usiku saa 4.
Yes, Your Honor.
Nani aliye record hizo statements?
Mwenye record statement yangu simkumbuki, ila nakumbuka mkubwa yake.
Unaweza mkumbuka kwa jina?
Yes, Your Honor.
Anaitwa vipi?
Muhuri.
Mr. Muhuri aliweza kukueleza sababu ya wewe kuandika hizo statements?
Alinieleza.
Alikueleza sababu ni ipi?
Kuandikisha statement kusaidia kwa uchunguzi kwa suspect aliyepotea.
Kwa suspect aliyepotea.
Yes, Your Honor.
Kwa lile chumba la kuandikia statement, mlikuwa watu wangapi?
Wawili.
Nani na nani?
Mimi na ambaye alikuwa ananiandikisha statement.
Na yule aliyekuwa anakuandikisha statement ni nani?
Simjui kwa jina ila namkumbuka kwa sura.
Uliweza kuelezwa haki yako ya kubaki kimya?
Sikuelezwa.
Uliweza kuelezwa kwamba unahitaji kuwa na wakili statement ikiandikwa?
Sikuelezwa.
Uliweza kuelezwa kwamba chochote utakachosema kitatumika ama kinaweza tumika mbele ya mahakama dhidi yako?
Sikuelezwa.
Unaweza kumbuka hizo statements ziliandikwa saa ngapi?
Iliandikwa usiku.
Iliandikwa usiku.
Yes, Your Honor.
Uliweza kupewa hizo statements ziliandikwa kwa njia ipi?
Nilikuwa naulizwa swali nikijibu.
Unaulizwa swali Ukijibu.
nikijibu. Yes, Your Honor.
Kwa hivyo haukupatiwa ruhusa ya kujieleza.
Yes, Your Honor.
Uliweza kusomewa hiyo statement ama kupewa fursa ya kusoma hizo statement baada ya imeandikwa?
Sikupewa.
Haukupewa?
Yes, Your Honor.
Uliweza kuweka sahihi yako kwa hizo statements?
Yes, Your Honor.
Kwa nini uliweka?
Kwa sababu alitaka niweke sahihi. Nisaidie.
Elezea mahakama majina yako kamili.
Isaac Ochieng.
Unafanya kazi wapi, Bwana Isaac?
Kenya Wildlife Service.
Nambari yako ya kazi ni ipi?
12899.
Uliajiriwa Kenya Wildlife Service lini?
Tarehe 3 mwezi wa Disemba 2024.
Ulikuwa deployed Lake Nakuru National Park lini?
Tarehe 16, tarehe 19 mwezi wa Disemba 2024.
Same one.
Tarehe 19 mwezi wa Disemba 2024.
Sasa hivi uko kwenye active service na Kenya Wildlife Service?
Si yuko.
Kwa nini hauko kwenye active service?
Niko under suspension.
Unafahamu kwa nini uko under suspension?
Nafahamu.
Elezea mahakama ni kwa nini.
Niko under suspension due to the alleged case before the court.
Mnamo tarehe 18 Januari mwaka wa 2025 ulikuwa kazini?
Nilikuwa kazini.
Unakumbuka kilichotukia tarehe 18 Januari mwaka wa 2025?
Nakumbuka.
Your Honor, if I may.
Unakumbuka kilichotukia tarehe 18 Januari mwaka wa 2025?
Nakumbuka.
Elezea mahakama nini kilitukia.
Tarehe 18 Januari 2025 asubuhi tulianza na rhino monitoring.
Ulianza wapi?
Tulianza rhino monitoring area ya Soysambu ambaye tulianza saa 1 mpaka saa 3.
Enda polepole, elezea mahakama polepole.
Ambaye tulianza saa 1 mpaka saa 3.
Say rhino.
Rhino monitoring. Ambaye saa 3 tulirudi kambi after monitoring kwa sababu kulikuwa na joint operation.
Hiyo joint operation ilikuwa ifanywe wapi?
Vietnam area.
Kwa hivyo mlipokuwa kwenye base ama kwenye kambi, nini kikatukia?
Tulikuja tukachukuliwa na driver Chimirmir pamoja na Senior Sergeant Wachira ili tuelekee kwa hiyo joint operation ambayo ilikuwa imepangwa hiyo siku.
Ukisema mulikuja mkachukuliwa, unamaanisha nini?
Tunamaanisha ya kwamba gari ilikuja na driver Chimirmir pamoja na afande Wachira.
Mkachukuliwa wewe na nani?
Nikachukuliwa mimi, Ranger Alexander Lorogoi, Ranger Michael Wabukala, Ranger Evans Kimayo na in charge Gordon Amek Lwal.
Saying Evans Kimayo, Alexander Lorogoi.
Evans Kim. Yes, Your Honor. Michael Wabukala na in charge Gordon Amek Lwal.
Saying and In charge?
Gordon Amek Lwal. Amek.
Gordon
Amek
Amek.
Lwal.
Kwa hivyo kwa kambi yako kwa ujumla mlichukuliwa afisa watano.
Yes, Your Honor.
Baada ya kuchukuliwa?
Baada ya kuchukuliwa tulielekea kwa hiyo operation ambayo ilikuwa imepangwa, ambaye kabla tufike Vietnam tulifika sewage, tulienda kambi ya askari wengine, tukachukua askari wawili ambaye ni Brian Monio na Kibaki, tukaelekea na wao kwa hiyo operation ambayo ilikuwa imepangwa.
They are rangers as well.
Pardon, Your Honor.
Are those rangers?
Yes, Your Honor.
Said ranger.
Ranger Brian Monio and Ranger Kibaki.
Kisha baada ya kuchukua hao rangers wawili, nini kikatukia?
Baada ya kuchukua wale askari wawili ambao tulichukua kwa base yao, tulielekea side za Vietnam ambaye Before tufike Vietnam, tulifika sewage area.
Kidogo kidogo kidogo, pole pole, twende pole pole. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Mlichukuliwa kwenye kambi saa ngapi?
Around 10:00 hours.
Around 10:00 hours.
Yes, Your Honor.
Baada ya kuchukuliwa, nini kikatukia?
Baada ya kuchukuliwa, tulienda kwa kambi ya askari wengine, tukachukua askari wawili ambaye ni Brian Monio na Kibaki, tukaelekea na wao kwa hiyo operation ambaye tulifika sewage area. Kwa sewage area tulipata askari wawili ambaye ni Kipyegon na Ranger Brian Kiprop, ambaye Ranger Kipyegon alieleza driver kwamba
Saying Brian Kiprop and
Kipyegon.
Endelea.
Ambaye Ranger Kipyegon alieleza driver ya kwamba kuna
Alieleza driver yupi?
Alieleza driver Chimirmir kwamba kuna suspect ambaye ameona akitoroka kuelekea side za kutoka side za park kuelekea side za fence, na driver alifuata kulingana na venye ameelezwa, ambaye aliapia kuona suspect, akafuata mpaka gari ikafika kwa eneo ya gari haingeweza kupita, ikabidi gari isimame, si tukaruka.
Nani wakaruka haswa?
Mimi na Lorogoi.
Mkaruka kwenye gari.
Yes, Your Honor.
Kisha baada ya kuruka?
Baada ya kuruka, wengine pia walitufuata nyuma ambaye ni Evans Kimaiyo na Michael Wabukala. Ndio mimi na Lorogoi tukaruka hiyo trench yenye ilishinda gari kupita. After kuruka, Lorogoi commanded the suspect.
Enda pole pole.
Saying you are followed by?
We were followed by Ranger Michael Wabukala na Evans Kimaiyo.
Kwa hivyo mliweza kuruka hiyo trench coat, hiyo trench pale ambapo gari ilisimama.
Tuliweza kuruka mimi na Lorogoi.
Kisha baada ya kuruka?
Baada ya kuruka, Lorogoi commanded the suspect to stop.
Huyo suspect aliweza kusimama?
Aliweza kusimama. Alafu after yeye kusimama, mimi mwenyewe nilimfanyia search.
Kwenye search yako uliweza kudhibitisha nini?
Kwa search nilimpata akiwa na gunia amefungia kwa tumbo. Na pia nikimfanyia search Wabukala na Ranger Wabukala na Evans Kimaiyo pia walikuwa wamefika pale.
Sababu yao ya kukuja hapo ilhali tayari mlikuwa mshamshika ilikuwa ipi?
For security purposes.
Elezea mahakama ili iweze kuelewa.
Walikuwa wamekuja pale kwa sababu mimi na Lorogoi hatukuwa na bunduki.
Hamukuwa na bunduki.
Yeah. Na
Kwa hivyo kazi yao hapo ilikuwa nini?
Kazi yao ilikuwa ni kutulinda mimi na Lorogoi pia pamoja na suspect kwa wanyama hatari.
Pamoja na suspect.
Yes, Your Honor.
Hapo mahali mlishika huyu suspect ilikuwa wapi?
Within the park sewage area.
Within the park sewage area.
Yes, Your Honor.
Ilikuwa kama saa ngapi?
Around 11:00 hours.
Around 11:00 hours.
Yes, Your Honor.
Kutoka hapo ambapo mlimshika huyu suspect hadi kwenye fence line ya park ni umbali upi?
Around 200 to 250 meters, Your Honor.
That is between?
Pale mahali mlimshika huyu suspect Na kwenye fence line ya park ama kwenye community nyumba liupi?
Around 200 to 250, Your Honor.
200 to 250 nini?
Meters.
200 to 250 meters.
Yes, Your Honor.
Hiki tukio la kushuka gari la Chemirmir kumfuata huyu suspect na kumshika ilichukua takribani muda upi?
Muda mchache.
Ilichukua muda mchache.
Yes, Your Honor.
Unaweza elezea mahakama muda mchache kama upi?
Kama dakika 3. Around 3 minutes.
Ilichukua around 3 minutes.
Yes, Your Honor.
Mlipomshika huyu suspect, mliweza kumwelezea haki zake?
Nilimwelezea.
Uliweza kumwelezea?
Yes, Your Honor.
Bali na wewe, Lorogoi, Wabukala,
Haki zake ni nini? See, you are conversing with him. Haki zake ni nini?
Uliweza kuelezea huyu suspect haki zake, sivyo?
Niliweza kumwelezea.
Haki gani, haki zipi hizo?
Niliweza kumwelezea kwamba he has the right to remain silent. Na pia nilimweleza kwamba amepatwa kwa park bila idhini.
Amepatwa kwa park bila idhini.
Yes, Your Honor.
Unajuaje alikuwa kwenye park bila idhini?
Nilimfanyia search na sikumpata na idhini yoyote kuonyesha kwamba anafaa kuwa kwa park.
Okay. Huyu suspect unaweza kumbuka alikuwa anafanana aje?
Nakumbuka.
Alikuwa anafanana aje?
Alikuwa amevaa nguo nyeusi chafu chafu. Na pia alikuwa mweusi, mkonde.
Bali na wewe, Lorogoi, Kimaiyo na Wabukala na huyo suspect, nani mwingine alikuwa pale ambapo mlimshika huyu suspect?
Hakukuwa na mwingine.
Your Honor, again, we may need to interject. Counsel is leading the witness. We could do better.
Baada ya kumshika huyu suspect, nini kikatukia?
Baada ya kushika suspect, gari ilizunguka.
Gari ipi?
Gari ambayo ilikuwa inadriviwa na driver Chemirmir ikashusha wale askari wengine kwa pale ambapo tulipata wale askari wawili, ikakuja kwenye tulishika suspect ambaye we escorted the suspect akapanda gari.
Huyu suspect mlimuescort kivipi?
Alikuwa katikati yangu mimi na Lorogoi, ambaye I was on the left side na Lorogoi was on the right side. Wabukala alikuwa mbele, Evans akiwa nyuma.
Mkamwelekeza wapi?
Tukamwelekeza akaenda kwa gari
Gari la nani?
Driver Chemirmir, ambaye Lorogoi alipanda wa kwanza, akafuatwa na suspect, mimi nikafuata suspect, nikafuatwa na Wabukala, pia Evans Kimaiyo akafuata nyuma.
Hili gari la Chemirmir unaweza kumbuka vile linafanana?
Naweza kumbuka.
Elezea mahakama.
Gari ya driver Chemirmir ina viti ambazo zinakaa back to back seats, ambaye mtu akikaa anaona sideways. Na pia kuna hema nyuma ya gari.
Na pia kuna hema nyuma ya gari.
Yes, Your Honor.
Kwa hivyo ukiketi kwenye lilo gari unaona upande upi wa gari?
Ukiketi kwenye gari hilo unaona sideways.
Sideways.
Yes, Your Honor.
Baada ya kuabiri huyu suspect mkafanya nini?
Baada ya kuabiri suspect, tulirudi pale ambapo tulipata wale askari wawili.
Hapo ni wapi?
Within the park at sewage area, tuliita Calavat area.
Inaitwa Calavat.
Yes, Your Honor. Ambaye tulikuta wakati tulikuwa tunaingia kwa hiyo area, pia gari ya Sudi ikawa inakuja nyuma yetu.
Ikawa inakuja nyuma yenyu.
Yes, Your Honor.
Hizo gari hapo zilikuwa zimeegezwa kwa njia ipi?
Gari yetu ilikuwa mbele ya Sudi.
Gari yenyu ilikuwa mbele
na vichwa zote zilikuwa zinaangalia mbele.
Nini kikatukia mkiwa pale Culvert?
Tukiwa pale Culvert, kuna askari walibebwa na driver Sudi, walishuka chini na pia Sudi alishuka kwa gari yake akakuja akatusalimia, alafu akarudi kwa gari yake, ambaye pia nilisikia Afande Wachira akiorder kwamba suspect ashuke aende kwa gari ya Sudi.
Huyo suspect alishuka?
Alishuka.
Umeeleza mahakama kwamba Sergeant Wachira ali amri suspect ashuke.
Ashuke na afungwe mkono. Yes, Your Honor.
Uliona akifungwa mikono?
Sikuona.
Mara ya mwisho huyo suspect kumuona uliona akifanya nini?
Nilimwona akishuka kwa gari yetu tu.
Kwa nini haungeweza kumuona akielekea upande wa gari wa Sudi?
Kwa sababu sikuwa nimeshuka kwa gari na pia nyuma ya gari yetu kuna hema.
Nyuma ya gari yenyu, ukisema gari yenyu ni gani?
Gari ambayo ilikuwa inadriviwa na driver Chimirmir. Kulikuwa na hema nyuma, so singeweza kuona.
Baada ya suspect kushuka na kuamrishwa, nini kikatukia?
Baada ya suspect kushuka, wale ambao askari wale ambao walikuja na Sudi walikuja wakaungana na sisi kwa gari hiyo ya driver Chimirmir.
Unaweza kumbuka walikuwa askari wangapi?
Siwezi kumbuka ni askari wangapi kwa sababu walikuwa wengi.
Okay. Wakajiunga kwa lile gari ambalo mlikuwa mmeabiri la Chemirmir.
Yes, Your Honor.
Kisha?
Kisha Afande Wachira akawapea brief ya kazi ya ambaye ilikuwa tunaenda kufanya hiyo ya joint operation. Ilikuwa short brief na tukaelekea Vietnam area.
Mlichukua takribani muda upi pale Culvert?
Culvert, it was around 5 to 10 minutes.
Around 5 to 10 minutes.
Yes, Your Honor.
Baada ya briefing nini kikatokea?
Baada ya briefing tulielekea upande wa Vietnam ambaye tulifika Cattle Dip area.
Mlifika wapi?
Cattle Dip area.
Cattle Dip area
is within the park.
Cattle Dip area is where?
Within the park. Ambaye tulishuka wote.
Mlishuka kutoka wapi?
Kutoka kwa gari ya driver Chimirmir tukielekea hiyo operation ambaye pia tulikutana na askari wengine wakajiunga na sisi.
Unakumbuka idadi ya hao askari pale Cattle Dip?
Sikumbuki walikuwa wangapi.
Kumbuki walikuwa wangapi?
Yes, Your Honor. Tukaungana na wao tukaenda Vietnam where we did a successful operation by recovering 9 suspects.
Wewe binafsi uliweza kushika suspect yote pale Vietnam?
Yes, Your Honor.
Ulishika wangapi?
Nilishika suspect mmoja.
Uliweza kushika suspect mmoja.
Yes, Your Honor.
Unakumbuka huyo suspect ulishika?
Namkumbuka. Yes, Your Honor.
Unamkumbuka kwa njia ipi?
Alikuwa amevaa nguo ya blue juu na short ya black. Yeah, na pia nakumbuka sura yake.
Ushaiona huyo suspect ambaye ulishika pale Vietnam?
Nishaimwona, Your Honor.
Ulimuona wapi?
Nilimwona akija kuwitness kotini.
Okay.
Kwa hivyo mlikuwa na successful arrest pale Vietnam.
Yes, Your Honor.
Baada ya arrest nini kikatukia?
Baada ya arrest, saba walibebwa na boat ambaye wawili tulikuja na wao kwa gari.
Gari lipi?
Gari ambayo ilikuwa inaendeshwa na driver Chemirmir.
Pale Vietnam kwa ujumla kulikuwa na magari ngapi?
Kulikuwa na gari moja ya driver Chemirmir.
Gari ipi? Okay. That is within the park.
Yes, Your Honor. Ambaye mimi nilikuwa kwa safari ya kwanza na wale arrest wawili tuliwabeba kwa gari na askari wengine ambaye tulifikishwa mpaka kwa wale ambao walishushwa na boat Old Main Gate.
Wale walishushwa kwa boat walikuwa wangapi?
Walikuwa wasaba.
Walikuwa wasaba.
Yes, Your Honor.
So wasaba walikuwa kwenye boat na wawili walikuwa kwenye
Yes, Your Honor. Kwa gari tulikuja na wao gari ya driver Chemirmir.
gari la nani? Pale Old Main Gate kulikuwa na ujumla wa magari ngapi?
Mmoja
Gari ipi?
ya driver Chemirmir.
Ya driver Chemirmir.
Yes, Your Honor.
Mlipokuwa pale Old Main Gate nini kikatendeka?
Wakati mimi nilifika Old Main Gate na wale askari wengine na arrest wawili, gari ilirudi ikachukua wale maaskari ambao walibaki pale chini, ikawaleta pia na wao, ambaye tulieka wale suspect wote wakati gari ilifika kwa gari, tukawapeleka investigation area for processing.
Hapo Old Main Gate
Yes, Your Honor.
mlikuwa mmezuia hawa suspects mliowashika Vietnam kwa njia ipi?
Walikuwa wamesimama.
Walikuwa wamesimama.
Yes, Your Honor.
Wewe binafsi ulihusika kwa kuwapeleka? Umesema baada ya kutoka pale Old Main Gate mkawapeleka wapi?
Tuliwapeleka investigation area for processing.
Wewe binafsi ulihusika kwa kupeleka wale suspects investigation office?
Nilihusika.
Mlipofika pale investigation office nini kikatukia?
Wakati tulifika investigation office, tuliwapeana kwa watu wa investigation wafanyiwe processing.
Ulihusika wewe kama Isaac kuprocess hao suspects?
Sikuhusika. Yes, Your Honor.
Baada ya hao kukuwa process nini kikatukia?
Baada ya wao kuwa processed, nilikuwa kwa mmoja ya wale askari ambao waliambiwa wawasindikize kuwapeleka Bondeni Police Station, ambaye they were booked na mimi nikarudi kambi.
Kwa hivyo umeeleza mahakama ulikuwa Vietnam,
Yes, Your Honor.
ukaenda Old Main Gate na ukatoka Old Main Gate ukaenda investigation.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Mara ya mwisho kuona gari la Sudi lilikuwa wapi?
Mara ya mwisho kuona gari ya Sudi niliona at sewage area
Saa ngapi?
around 11:00 hours.
Around 11:00 hours.
Yes, Your Honor.
Hawa suspects baada ya kutolewa investigations walipelekwa wapi? Hawa watisa ambao mliwashika.
Bondeni Police Station.
Bondeni Police Station.
Yes, Your Honor.
Ulihusika kwa kuwapeleka Bondeni Police Station?
Nilihusika.
Walifika Bondeni Police Station kama saa ngapi?
Jioni.
Unaweza kumbuka masaa?
Siwezi kumbuka masaa.
Kwa hivyo shughuli yako ya hiyo siku iliisha saa ngapi?
Iliisha after kupeleka wale arrest Bondeni Police Station.
Iliisha baada ya kupeleka hao arrest Bondeni Police Station.
Yes, Your Honor.
Unafahamu kwa nini uko mbele ya mahakama siku ya leo?
Nafahamu.
Elezea mahakama ni kwa nini uko mbele ya mahakama, uko mbele yake.
Niko mbele ya koti hii kwa sababu nimechajiwa na abduction with intention to confine Brian Odhiambo.
Wewe binafsi unajua huyu Brian Odhiambo?
Simjui.
Yule suspect ambaye muli arrest pale sewage area ni Brian Odhiambo?
Si yeye.
Unajuaje si Brian Odhiambo?
Najua kwa sababu Brian Odhiambo nimekuwa nikiona picha zake kwa mtandao na pia kwa mabango kama hii yenye imeonyeshwa hapa saa hii. Ni mtu tofauti sana na yule ambaye tulimshika.
Ni mtu tofauti na yule ambaye mlishika.
Yes, Your Honor.
Na huyu mtu ambaye mlishika ulimuona mwisho wapi?
Mtu ambaye nilimshika nilimwona mwisho sewage area akihandover kwa Sudi.
Kabla ushtakiwe na hili kosa, umehusishwa kwa uchunguzi wote na DCI ama polisi?
Nimehusishwa.
Unaweza elezea koti ulihusishwa lini?
Naweza. Tarehe 22 mwezi wa Januari 2025 nilienda DCI kuandikisha statement.
Tarehe 22
mwezi wa Januari 2025.
Ulienda wapi?
DCI kuandikisha statement.
Hiyo tarehe ulikuwa kazi siku hiyo?
Nilikuwa kazi.
Kwa hivyo ulienda kuandikisha statement saa ngapi?
Around 22:00 hours.
Around 22:00 hours. Hiyo ni usiku saa 4.
Yes, Your Honor.
Nani aliye record hizo statements?
Mwenye record statement yangu simkumbuki, ila nakumbuka mkubwa yake.
Unaweza mkumbuka kwa jina?
Yes, Your Honor.
Anaitwa vipi?
Muhuri.
Mr. Muhuri aliweza kukueleza sababu ya wewe kuandika hizo statements?
Alinieleza.
Alikueleza sababu ni ipi?
Kuandikisha statement kusaidia kwa uchunguzi kwa suspect aliyepotea.
Kwa suspect aliyepotea.
Yes, Your Honor.
Kwa lile chumba la kuandikia statement, mlikuwa watu wangapi?
Wawili.
Nani na nani?
Mimi na ambaye alikuwa ananiandikisha statement.
Na yule aliyekuwa anakuandikisha statement ni nani?
Simjui kwa jina ila namkumbuka kwa sura.
Uliweza kuelezwa haki yako ya kubaki kimya?
Sikuelezwa.
Uliweza kuelezwa kwamba unahitaji kuwa na wakili statement ikiandikwa?
Sikuelezwa.
Uliweza kuelezwa kwamba chochote utakachosema kitatumika ama kinaweza tumika mbele ya mahakama dhidi yako?
Sikuelezwa.
Unaweza kumbuka hizo statements ziliandikwa saa ngapi?
Iliandikwa usiku.
Iliandikwa usiku.
Yes, Your Honor.
Uliweza kupewa hizo statements ziliandikwa kwa njia ipi?
Nilikuwa naulizwa swali nikijibu.
Unaulizwa swali Ukijibu.
nikijibu. Yes, Your Honor.
Kwa hivyo haukupatiwa ruhusa ya kujieleza.
Yes, Your Honor.
Uliweza kusomewa hiyo statement ama kupewa fursa ya kusoma hizo statement baada ya imeandikwa?
Sikupewa.
Haukupewa?
Yes, Your Honor.
Uliweza kuweka sahihi yako kwa hizo statements?
Yes, Your Honor.
Kwa nini uliweka?
Kwa sababu alitaka niweke sahihi.
Unaeleza mahakama Muhuri alitaka uweke sahihi.
Niliandikishwa statement tofauti na Muhuri.
Hali yako ya kiafya ilikuwa vipi hiyo siku ulikuwa unaandika statement?
Kulikuwa na uchovu.
Ulikuwa na uchovu.
Yes, Your Honor.
Baada ya hizo statements kuandikishwa, nini kikatukia?
Baada ya statement kuandikishwa, mkubwa wa DCI alitueleza kwamba anabaki na sisi na tukapelekwa Central Police Station.
So baada ya kuandika statement mkapelekwa Central Police Station.
Yes, Your Honor.
Ulikuwa unajua kwamba ungeenda Central Police Station siku hiyo?
Sikuwa najua.
Ulihisi vipi?
Sikuhisi vizuri kwa sababu sikuwa natarajia kupelekwa Central Police Station.
Huko unatarajia kupelekwa Central Police Station?
Yes, Your Honor.
Bali na hiyo tarehe 22 Januari 2025, umekuwa na mikutano yoyote ama umehusishwa kwa uchunguzi yoyote na polisi ama DCI?
Yes, Your Honor.
Ulihusishwa kwa mkutano mwingine lini?
Tarehe 27 Januari 2025.
Sababu ya hiyo mkutano ilikuwa nini?
Identification parade.
Ulielezwa ni kwa nini hiyo identification parade ilikuwa inafanywa?
Nilielezwa.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna wale ambao walisema ya kwamba waliona wale washukiwa ambao walishika Brian Odhiambo na wangekuwa wanaweza wakiwaona wanaweza watambua wao.
Wewe kama Isaac Ochieng,
Yes, Your Honor.
uliweza kuhusishwa ama kuwekwa kwenye lile line ya identification parade?
Yes, Your Honor.
Matukio ya hiyo identification parade yalikuwa gani?
None of us was identified.
Wewe kama Isaac Ochieng, matukio ilikuwa ipi kukuhusu?
I was not identified, Your Honor.
Kuna afisa kutoka Safaricom ambaye alileta call logs mbele ya hii mahakama, unakumbuka?
Nakumbuka, Your Honor.
Hizo call logs zilikuwa zinatumika mbele ya hii mahakama na iko na namba yako. Ulipeana idhini yoyote namba yako kutumika kwa uchunguzi?
Sikupeana.
Kwa hivyo nambari lako lilitumika bila ufahamu wako na idhini yako.
Yes, Your Honor.
Unahisi aje kuhusiana na hayo?
Kudhulumiwa.
Unahisi ulidhulumiwa?
Yes, Your Honor.
Kwa hivyo siku hii ya leo umeelezea mahakama yaliyotukia, na kuna ile statement ambayo uliandika tarehe 22 Januari 2025. Kati ya hiyo statement ambayo uliandika tarehe 22 Januari 2025 na yale ambayo umeelezea mahakama siku ya leo, ungependa mahakama iweke uzito wapi?
Ningependa mahakama iweke uzito kwa yale ambayo nazingatia kotini kwa sasa.